Sasa mjomba, wewe kinachokuuliza ni kitu gani hapo mjomba?
Mjomba. Yaani
Mjomba, ujue mimi nimeacha kazi zangu huko. Nimeziacha kabisa kazi zangu tuje tusuluhishe hili swala. Na umesema kabisa huyu bwana anajua kila kitu. Sasa nini unajiliza tumefika baada ya kuzungumza mambo yakakaa sawa?
Mjomba, yaani unaelewa jinsi gani inavyoniuma mimi. Umeona? Na huyu yaani mjomba mimi inaniuma mjomba.
Sasa mjomba, si ueleze mtu si ndio huyu? Wewe mueleze ni kitu gani kilichotokea ili tujue ni namna gani tunaweza tukakusaidia mjomba.
Yaani umesikia dogo? Nadhani unanikumbuka. Yaani unanikumbuka fika.
Ndio.
Sawa eh? Ulinipigia simu, sawa? Nilikuwa na mke wangu nilikuja naye hapa. Na hii ndio alianza yeye kutangulia kuja. Akakuelekeza sijui vitu gani, ukanipigia simu nikaja. Nilikuwa na ugomvi na mke wangu. Sijui unanielewa? Wewe ndio ulinisuluhisha mimi na mke wangu kukaa sawa, tukatoka hapa vizuri, tukawa tumepatana, ulitusuluhisha, akaja akaomba kwangu msamaha, sijajua mlipanga kitu gani. Sawa? Na hii yote najua wewe ndio uliyepanga, ilikuwa sio bure. Mimi kumsamehe mke wangu ilikuwa never. Nilikuwa sitaki kabisa, lakini wewe ndio uliyenisababisha mimi nikamsamehe.
Na mimi nilikwambia mjomba. Nilikwambia huyu mwanamke ni jambazi. Huyu mwanamke ni jambazi. Haya kikwako. Brother, hiyo michezo waliocheza sisi wenyewe tunaijua. Tuko Dar es Salaam hapa muda mrefu kwelikweli. Tuko Dar es Salaam muda mrefu kwelikweli. Kwa hiyo michezo ambayo unaicheza kijana wangu, mimi hiyo tunaitambua vizuri. Sasa fanya juu chini. Fanya juu chini. Tatizo la huyu mtoto liishi.
Yaani umesikia brother? Sawa. Si unanielewa vizuri bro?
Mimi nakusikiliza.
Naongea, yaani usiseme unanisikiliza, sawa? Unielewe vizuri. Nimerudi naye nyumbani yule mwanamke. Nimekaa naye kama siku 4 hivi. Siku hiyo nimeenda zangu kazini, sawa? Kama kawaida ya kazi yangu ya bodaboda. Sawa? Nimeenda kazini, narudi zangu kama saa 9 hivi nyumbani. Kakomba kila kitu.
Lakini tulikwambia mjomba, huyu mwanamke chizi. Huyu mwanamke hafai mjomba, huyu mwanamke achana naye.
Hebu ngoja kwanza. Mjomba samahani.
Usije ukamrudia, sisi wanafamilia wakubwa tumetangulia kuliona jua mjomba. Unaona sababu kijinga kijinga mzee. Fanya jinsi utakavyoweza, fanya jinsi utakavyoweza. Usitake kutuona sisi wauni, usitake kutuona sisi watu wa ajabu. Fanya jinsi utakavyoweza huyu kijana wangu apate vitu vyake.
Sawa.
Kwani unataka kumwanzisha mtu maisha yake ghafla? Sisi tukiwa kama nisikilize kwanza, nisikilize, usiniletee umwehu.
Sawa sawa.
Usiniletee umwehu kabisa.
Mimi nakusikiliza.
Tena unisikilize kwa makini. Mgogoro wa huyu na mkewe, sisi kama wanafamilia tulishasema basi. Aendelee na maisha yake, atafute mwanamke mwingine. Wanawake wako wengi. Lakini wewe ndugu yangu ukajitia kipelepele, msuluhishaji ndoa za watu umekuwa sijui kijumbe sijui mtu gani mzee. Hiyo michezo sio tunaijua hiyo. Kama mmependana na wewe mwanamke mkatengeneza mpango wa kumpiga mjomba wako, sio sisi, sisi wenyewe wewe tushachanganyikiwa, machizi.
Sawa, mimi nimekuelewa mjomba. Mimi nimekuelewa. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukijue mjomba, hapa ni ofisini kwangu, sio vizuri eh? Na hapa tupo kwenye media. Ile kamera ilipo pale na rekodi, sio vizuri eh? Lakini kitu ambacho natakiwa ukijue kwamba mimi sikuwa na nia mbaya. Sawa, sawa,
Sasa maana yake ni nini? Kama kweli umesuluhisha huo mchongo kujitiatia wema uwe masijui uwe manini? Siku mbili tatu anakuja mtu kumwibia, sisi tuelewe vipi hapo?
sawa, ndio maana nakwambiaje mjomba, tulia tuzungumze.
Yaani tutulie, tumepotezea vitu. Tutulie, tumepotezea. Yaani wewe mimi nahisi wewe ndio ulipanga mpango na ule mwanamke. Alafu tangu nimefika hapa siku nilikwambia kabisa huyu mimi nilikuwa simtaki. Lakini wewe ukajitia kimbelembele, sawa? Kujisuhisha. Mimi kinachoniuma kadi ya pikipiki na leseni wewe brother utanipa.
Ah ah.
Utanipa vitu vyangu. Mimi nakwambia.
Mwanangu hapa ofisini kwangu.
Utanipa vitu vyangu.
Mjomba, mjomba, ngoja, ngoja, mjomba.
Sawa?
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwanza, mbona kama unamchukia bwana? Mbona kama unamchukia bwana?
Mbona unanipiga? Mbona unanipiga?
Hata kama unamchukia. Wewe hujasuluhisha, umesuluhisha.
Tuheshimiane.
Wewe umesuluhisha, hujasuluhisha.
Wewe unanipiga sasa ofisini kwangu.
Wewe umesuluhisha, ngoja, ngoja, ngoja. Wewe umesuluhisha, wewe umesuluhisha,
Wewe nini vizuri? Kosa yangu nini sasa mimi?
Wewe ndio uliyetusuluhisha.
Ah, kosa yangu nini?
Nyinyi mmepanga mipango kutupiga.
kusuluhisha, kusuluhisha.
Oh, mmekuja ofisini kwangu kutia vurugu au maana yake nini?
Wewe unaingilia vipi maisha ya watu?
Yaani nyinyi mimi nilijua tu.
Wewe una nguvu sana kuliko mimi, sio?
Mmepanga mipango kutupiga.
Wewe una nguvu sana kuliko mimi.
Unaona unasemaje?
Wewe unataka kufanyaje bwana?
Mshamba ndio.
Oh, mzee, hapa ofisini kwangu naweza kufanya hapa ofisini kwangu mjomba.
Wewe unataka kufanyaje?
Nisikilize kaka.
Yaani wewe utatoa
Yaani mke wako mimi anaibiwa, unazungumzia habari za ofisi yako.
Nisikilize mjomba. Au unijui sikujui. Hichi unachotaka kukifanya kitawafikisha sehemu mbaya. Mimi sitakubali kushindwa.
Sisi hatuogopi wewe.
Nitafikisha sehemu mbaya.
Wewe sisi usikutishe, usikutishe.
Mmekuja ofisini kwangu nifanye vurugu, si ndio?
Usikutishe.
Wewe ndio uliyetupatanisha.
Hii nini?
Wewe ndio uliyetupatanisha.
Sasa hivi vurugu kama nikupatanisha, nimekuta tulia basi.
Nisikilize. Nisikilize mjomba.
Tumekuja kwangu
Nisikilize kijana. Kijana nisikilize vizuri.
eh?
Sisi tunachotaka kujua ni vipi tunaweza tukampata huyo mwanamke.
Sasa tulieni sasa, ugomvi wa nini sasa?
Mimi naweza kuacha mkaondoka ofisini kwangu na msinifanye chochote kwa sababu naona mmekuja kishari.
Ah, ukisema hivyo bwana mdogo unakosea.
Kama nishikaje mimi mnanipigia mimi. Wewe kabisa kuliko mimi.
Huyu ni kijana mwenzio.
Sasa kama ni
Amehangaika kujijenga, amehangaika kujipanga.
sawa, kwa nini anashindwa kuwa mstaarabu sasa?
Sasa tuwe wastaarabu katika vitu vyetu wakati jambo lilisuluhisha.
Sasa nisikilizeni mambo kitu kimoja, sawa? Kama mnataka tuelewane, tutulie, tuzungumze vizuri, sawa, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Ila unachotaka kukifanya ni kibaya zaidi, kwa sababu kuna mawili.
Sasa wewe oya, oya.
Mimi naweza nisiongee chochote. Unasema sasa mimi siongee chochote sasa.
Haya, tuambie sisi hebu tuambie sisi tunafanyaje?
Mimi siongee chochote sasa.
Ah, tuambie sisi tunafanyaje? Tuambie sisi tunafanyaje?
Unasemaje? Si mmekuja kishari? Kama mmekuja kishari, mimi siongee chochote.
Tuambie sisi
Ah, bro,
no.
Maana hutaki msaada wangu basi.
sikiliza bana nikwambie, sawa?
Eh.
Sikiliza bana nikwambie. Sisi hatujaja hapa kishari. Lakini mimi kaka, mimi wewe na wewe mfanya umebeba hili jukumu langu wewe kaka.
Sasa kwa nini unipige? Yaani kwa nini unipige? Yaani why? Yaani kwa nini unipige? Kwa sababu mimi nini? Kosa langu mimi kukutanisha na mwanamke wako? Kosa langu kwako.
Umesikia? Umesikia kijana? Mimi mtu mzima bwana. Hapa nilipo nimeacha biashara zangu nyingi feri huko. Nimekuja hapa tujue ni namna gani tunaweza tukalipatia suluhu hilo jambo. Kama wewe kweli ulimsuluhisha na huyo dada alikuja hapa, wewe tuambie ni namna gani tunaweza tukampata huyo dada amrudishie vifaa vyake.
Brother, nisaidie, nifanya nisaidie kaka.
Mjomba,
Mjomba, umezidi kung'ang'ania haya mambo haya. Haya mambo mwanamke arudiwi mjomba. Yaani mwanamke akishaachwa mjomba arudiwi. Maana unakwenda kutafuta matatizo vitu ulivyotafuta miaka mingi. Siku moja tu mtu anakuja na vikomba. Eh bwana, hebu tuambie jinsi tunaweza tukafanya tulimalize hili swala.
nisikilize mjomba. Kwanza ongea na mjomba wako awe mstaarabu. Sawa? Mimi nakuheshimu wewe kwa sababu ni mtu mzima. Ila alichokifanya hapa kama angekuwa peke yake, nisingemruhusu kumsikiliza, angeondoka, sio vizuri, alafu akafanya maamuzi anayotaka yeye. Kwa sababu kitendo cha kushika mimi mwili wangu, kuniingia maungoni mwangu, maana yake anatafuta mambo mengine.
Huyu
Amekuja kishari, anataka ubaya na mimi.
nisikilize bwana. Huyu anafanya mambo kwa hasira. Na hili swala hata mimi nilipopata hizo taarifa nilijazibika kiukweli. Kama wewe unachukua jukumu la kusuluhisha watu blaza, inakuwaje hiyo?
Shida sio mimi, mimi sina shida. Sio vizuri, eh? Mmekuja. Wewe umesema bwana brother, mimi nakuja, kuna jambo nataka tuzungumze, kuna jambo limetokea, nakuja na kusikiliza. Umekuja unaanza kulia. Unalia, unafoka, unanishika, unataka kunipiga. Maana yake unaongea sana kuliko mimi. Sasa nakwambiaje?
Inamuumiza hiyo, mwanaume mwenzio inamuumiza.
Sasa nimeshindwa. Nenda mbele sasa, nenda mbele kuzungumza.
Basi brother, basi brother.
Endelea.
Ah, bro, naomba basi unisamehe.
Bwana, hebu tuambie sisi tunawezaje tukampata huyo dada tujue namna gani tunaweza kumrudishia vitu vyake huyo kijana.
Naomba unisamehe mimi brother.
Yaani mnapozungumza hivyo mjomba, sawa eh? Huyo ambaye unamzungumzia mwanamke wako, sawa eh? Mnapotoka hapa kwangu, mmetoka kwa ugomvi.
Hapana.
Si mlielewana vizuri?
Ndio.
Mkaenda mkaishi vizuri.
Ndio.
Kilitokea si baada ya siku nyingine baada ya kutoka hapa.
Eh, ni kweli.
Sasa mimi kosa langu liko wapi mzee wangu?
Yaani blaza, yaani ninachohisi mimi mpaka ule mwanamke kuondoka na vitu ni kama mipango hivi mlipanga.
Yaani kwa mimi na wewe tumepanga mipango.
Yaani ndo ninachohisi kwamba
Umeona anachokisema mjomba?
Inaweza ikawa sasa, yani kulitokea sababu, yani zilitokea sababu zipi za yeye kuwakutanisha hawa wakaelewana kabisa?
Sasa mimi napangaje mipango? Mimi sina sikizo mjomba. Yaani nisikilize, mimi nilipigiwa simu na mwanamke wake.
Eh, eh.
Sawa eh? Amenipigia simu kasema, kaka, uwaga naonaga na nini maudhui yako YouTube, sawa?
Mm,
Naona yanafundisha, yana uwezo wa kusaidia watu.
mm.
Sio vizuri. Kama una uwezo wa kusaidia watu, mimi nahitaji unisaidie.
Sasa wewe familia yake, babake mzazi, eh.
Ndio sawa, nisikilize basi kwanza, nisikilize bwana mjomba, usiwe na pressure. Naomba unisaidie. Mimi nikamruhusu, amekuja ofisini. Amekuja ofisini, nimezungumza naye, akasema basi naomba umpigie simu mume wangu aje ili niweze kulala naye. Nikampigia simu bwana mkuu, amekuja. Amekuja hapa, wamezungumza, wameelewana wenyewe. Sawa, wakachukuana, wamekumbatiana hapa, wakaondoka. Sasa hivi anakuja ananiambia eti ni mipango ya kumibia vitu vyake. Mimi na mwanamke wake tuna mipango ya kumibia hivi vitu. Brother, mimi sina ziki hiyo. Yaani hiyo ziki unasema mimi ya kuchukua kitanda chako si nguo.
Mjomba, mjomba.
Sina ziki hiyo. Nikupeleka ndani kwangu mimi mwenyewe kashangaa. Ziki hiyo sina. Mwenyewe
Yaani mjomba umekuwa kama lodirofa. Mimi nakwambia kabisa mjomba. Yaani katika siku ambazo umezingua. Yaani hata niseme nimwambie nanili marehemu dada yangu angekuwepo asingekubali ujinga kama huo uliofanya. Yaani huo ni ujinga na sikuwahi kutegemea kama nanili itakuwa hivyo. Nisikilize bwana mjomba. Hii kesi ishakuwa ngumu. Na mimi unanifanya mambo yangu kule hayaendi sawa. Wewe bwana ukishindwa kuvipata vitu vyako rudi pale nyumbani ujipange upya uendelee na maisha yako.
mjomba, sasa hivi nalala chini kweli, yaani sijakuta kitu cha nguo zangu, yaani kakomba kila kitu kaka.
Mimi nimeshachoka bwana.
Yaani ukiingia kwenye chumba changu, yaani ni kama mimi naanza sasa kupanga nianze kuingiza vitu, hakuna kitu chochote alichoacha. Naomba unisaidie brother, mimi naomba mpigie simu. Mimi nikimpigia kablock simu yangu, mpigie simu nimshike.
Mimi bwana, umesikia? Umesikia? Hebu angalia namna gani ambapo unaweza ukamsaidia. Mimi naona kama mnachanganya tu hapa.
sawa mjomba, mimi nimekuelewa, sawa?
Eh.
Nimekuelewa. Sasa kama kuna uwezekano nichukue kiti ukae hapo ili tuweze kuzungumza na tujue namna gani ya kuweza.
Ah, muda wa kukaa nisikudanganye kijana, muda wa kukaa sina. Kutokana yeye tulishamwambia ili swala na akajitia kimbelembele.
Mwanamke umemwacha alafu unamrudia tena, hayo ni mambo ya kijinga ambayo hayajawahi kutokea hata siku moja. Kwa hiyo wewe mtaangalia ni jinsi gani mnaweza mkasaidiana. Mjomba, ukihisi amekushinda, rudi nyumbani pale, hujafukuzwa. Ujipange tena ukaendelee na maisha yako. Kuanza upya sio ujinga, lakini ulichokifanya mjomba ni upumbavu ambao kwenye jamii ukisikika. Ah, mjomba umejua kunichanganya.
Sikiza.
Bwana, angalieni namna gani mnaweza mkalimaliza hilo swala.
Sawa, mjomba wewe subiri. Mjomba subiri kwa sababu bado hatujaliweka sawa. So
Angalia namna ya kuliweka sawa, mimi tena muda sina.
sawa. Sawa, ndo subiri mjomba.
Hizo mali kuzipata ni changamoto. Wewe dada hawezi ukampata, wewe unajua wapi alipo.
Sawa, ndio maana nakwambia tulia, tumsikize mwenyewe anatakaje. Ili nione najua na ili nione mimi kusaidiaje.
Huyu anachotaka hapo usichoelewa kipi? Huyu anataka vitu vyake na vitu vimechukuliwa na mkewe.
Sasa vitu vyake yaani akisema anataka vitu vyake, sawa eh? Na amekuja hapa anasema anataka vitu vyake, tafsiri yake mimi ndo ninavyo hivyo vitu vyake. Vitu vyake anavyo mwanamke wake, na amesema hajui yuko wapi, anampigia simu hapatikani.
Sasa wewe unajua wapi alipo? Wewe unajua wapi alipo?
Mimi simjui, ndio maana nimekuja kwa ajili ya kumsaidia.
Sasa unaona kesi ishakuwa ngumu. Hii kesi ya kukaa watu wazima tukaifuatilia hii.
Pesa sawa, sawa, nisikize basi, sawa. Kama amekuja hapa sio vizuri na amesema nataka nimsaidie, kwa hiyo mimi nitamsaidia hata kwa mawazo. Tulia, na kama utaki unamsikia mjomba wako basi nendeni, hakuna cha kufanya.
Mimi siwezi nikasikiliza hizi kesi bana.
Kama unamsikia mjomba wako basi nendeni.
Yaani mimi siwezi nikakaa nikasikiliza kesi za mtindo huu.
Sawa mjomba. Kwa hiyo mjomba, si kwa hiyo yaani kwamba unaondoka unamwacha mjomba wako ni aje?
Kijana nini jamani? Nini? Wewe angalia jinsi mtakapofanya mjomba. Nimeshakwambia hili swala likikushinda rudi nyumbani.
Basi sawa, nipe mic yangu, nipe mic yangu. Nipe mic yangu. Sawa mjomba, inatakiwa wewe kama mzazi, sawa eh?
Mambo ya kijinga kabisa unafanya.
Nisikize mjomba.
Mambo ya kijinga kabisa unafanya.
Ngoja kwanza. Wewe kama mzazi inatakiwa usimame na mjomba wako mwanzo mpaka mwisho, uone mjomba wako anapataje mali zake, hata kama akawa amekosea.
Anavipata vipi? Mtu kashaondoka navyo, mtu kashaondoka navyo anavipata vipi?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Wewe umesikia? Umesikia wewe ulimpatanisha yeye na mkewe.
Nisikize mjomba. Ndio, ndio maana nakwambiaje, nisikize.
Angalia namna gani ya kumsaidia apate mali zake. Jambo unafanya mambo ya kijinga kabisa ya kesi yako bwana.
Sawa mjomba.
Mbona sasa blaza mambo
Bwana, sogea, sogea. Nisema pale kimoja ndugu yangu. Sawa. Kuna wakati mwingine inatakiwa uwe mstaarabu. Sio vizuri eh? Kuna wakati mwingine inatakiwa uwe mstaarabu. Kitendo cha kuja kwenye ofisi za watu na kutaka kuanzisha vurugu, unaweza usipate haki yako. Sawa eh? Sasa haya, sasa hivi mjomba wako ambaye ulimtegemea umekuja naye hapa, kakukataa, anaondoka yule hataki msaada wote na wewe. Sawa eh? Kwa maana hiyo mjomba wako mwenyewe alikuja kishari, ila ni vile tu sawa, kishaona kule kamera na inamulika, ni ushahidi ambao niko nao. Mimi nilichokishuti pale, nina uwezo hata kwenda kupeleka polisi. Umekuja ofisini kwangu, umenifanyia vurugu. Wewe unasemaje?
Naomba nisaidie mimi blaza, iliyopita tuyaache, mimi nakuomba nisaidie mimi.
Wewe ni utoto mwanangu.
Blaza nateseka bro, yaani ungejua jinsi uchungu unaopitia blaza.
Sawa.
Mimi blaza nahangaika, mimi ni mpambanaji kaka. Ile pikipiki bora, yaani ni bora hata angeacha ile kadi ya pikipiki. Pikipiki yenyewe ni ya mkopo kaka. Kadi kaondoka nayo. Leseni yangu ya pikipiki kaondoka nayo. Licha ya hivyo, hamna chochote ndani kaka. Yaani vitu vyote kaondoka navyo.
Sawa, ndio maana nakwambiaje, sawa eh? Tuangalie namna gani ya kufanya. Sio vizuri eh? Kama simu yake unaipigia haipatikani, kwa hiyo tuangalie namna gani ya kufanya. Sio vizuri eh? Sasa kwa sababu mimi mwenyewe sina uhakika kwenye hili kama wewe umeibiwa vitu vyako kweli na mwanamke wako achukua vitu vyako kweli, mimi siwezi kumpigia simu sasa hivi kwa sababu hata namba zake sasa hivi sina, na wewe umesema ukimpigia simu hapatikani. Sio vizuri. Sasa mimi nataka nipate ushahidi kwenye hili, ni kweli umeibiwa vitu, sawa eh? Kwa sababu ili tupate ushahidi uliokamilika, baada ya pale ulipoibiwa vitu vyako, ulienda kwa mjumbe labda kutoa taarifa,
Nikote kaka nimezunguka.
umeenda
Naita ba nimepewa arabi yake. Yaani kaka hapa ndicho kinachoona. Ni funguo tu ya nyumba. Yaani lakini nimefunga tu kama gereza lakini ndani hamna chochote blaza.
sawa. So sogea hapa tuzungumze, kameramani kaa vizuri. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu hapa, kinachotakiwa kifanyike hapa, au sio bwana? Ah, ni kwamba kumtafuta kwa ndugu zake wa karibu, sawa. Mama yake amezungumza naye,
Wake niongea naye.
anasemaje?
Akaniambia wala mimi sijui nina siku ngapi hapa nampigia simu naye hapatikani apokee. Na nahisi kabisa atakuwa mama yake lala vichache na mama yake.
Sasa wewe kwa mama yake si unafahamu?
Nafahamu.
Sawa, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Tutatoka hapa tutakwenda kwa mama yake kwenda kumuulizia kama amefika au kama alileta vitu akaondoka, tutapata jawabu kutoka kwa mama yake, na kama mama yake mwenyewe akisema ajui kitu kama alivyokuambia, tutaendelea kumtafuta na mimi nitasimama na wewe mwanzo mpaka mwisho. Sio vizuri eh? Eh, mpaka apatikane Mwanamke wako, sawa eh? Na akipatikana tusifanyie ubaya, sawa. Tukikutana naye tunamwambia tugee vitu, sawa, na kama ameuza tuambie wapi ameuza, tuanze mchakato wa kupata pesa zako ambazo yeye aliuza au vitu vyako ambavyo yeye amekuchukulia. Sio vizuri? Inatakiwa mstaarabu, hasira ni hasara. Sio vizuri? Unaweza kuwa na hasira, mimi nikakusaliti nikakwambia bwana, nenda akafanya mambo yako, mfuate mjomba wako. Lakini mtaona mimi ni mstaarabu, nimeamua nisimame na wewe. Sawa eh? Mimi nitakusaidia, tutakwenda kumtafuta huyo mwanamke wako au sivyo mpaka apatikane. Sawa eh?
Sawa, nitashukuru sana.
Ah, sawa. Mimi acha nikajiandae, nisubiri nje hapo. Kwenda nje hapo, nisubiri nje nikuje. Enda tu nje hapo mzee wangu. Unashindwa kuwa mstaarabu, unafika sehemu za watu. Yaani wewe mwanamke umestiriwa, unakaa kwa mwanaume ambaye amekubali kumlea mtoto wako wa miezi 9, angali baba yake mzazi huyo mtoto hamsaidii chochote. Unakula, unalala, unavaa, chochote kile mtu anakupa. Lakini wewe mwanamke unapata wapi ujasiri wa kuchukua vitu vya ndani ukaondoka navyo kwenda sehemu ambako hakujulikani eh? Sasa mwanamke wewe upendwe vipi? Yaani wewe upendwe vipi? Jamani wanawake mjitambue. Kuna baadhi ya wanawake niseme sio na kitu gani kwenye akili yao. Mwenyezi Mungu anawabariki kupata wanaume wema, wanaume sahihi, lakini wao wanakuja kuharibu, watatia doa. Alafu mwisho wa siku wanatuchafua hata sisi ambao hatuna madoa. Sawa? Sasa hivi imekuwa hata wanawake sasa hivi tukiwatongoza wanasema ah, wewe kama Juma tu, Juma alinifanyia hivi, mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo mnatuchafua na sisi. Eh? Kwa hiyo jamani, wakina dada, vijana ambao tubadilike. Tubadilike, tusiishi katika maisha haya. Sasa hivi maisha ni magumu. Unapata nafasi ya mtu kupambana, kijana wale bodaboda anahangaika kwa ajili yako. Hajamaliza mkopo wa pikipiki, mwanamke akimbia. Hapa sasa hivi anashindwa kuendesha bodaboda, anahangaika sasa kutafuta vitu vyake. Uone kama ni pumbavu. Kwa hiyo ndugu zangu mimi, oh, acha niende nikamsaidie. Umeona, niko tayari mimi kufunga ofisi yangu siku hizi mbili kwa ajili yake. Tutaenda kupambana kumtafuta mwanamke wake, akipatikana sawa, asipopatikana basi nitaangalia jinsi gani hata mimi kumsaidia. Umeona, kama nitabarikiwa kupata chochote kitu basi nitamsaidia, kama nisitopata basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi, hata kwa mjomba wake ataenda kukaa. Lakini jamani, muendelee kuni support mashabiki zangu, ndugu zangu, marafiki zangu. Kinachofanyika hapa ni kikubwa zaidi, japokuwa naambulia makofi wakati mwingine. Mmeona hapa nimepigwa bila sababu za msingi. Sawa. Kwa hiyo msichoke jamani, msichoke. Tusubscribe, tu like, tu comment. Asanteni sana. Mimi ngoja nitoke hapa niende na bwana mkubwa tukamtafute binti ya huyo mwanamke wake. Sawa, hapa tunakwenda kwanza kwa mama yake, tukitoka kwa mama yake tutaangalia na sehemu nyingine ambako anaweza akapatikana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Asante. Cameraman, sema kamera tujiandae kwanza.